Kuna vita kali inaendelea katika social media, hasa hasa Instagram, ni kati ya Nigeria pamoja na Tanzania. Kwa nini vita hii imetokea? Ni baada ya kufanyika tuzo za mwaka huu 2017, tuzo za Abryanz Style and Fashion Awards ambazo huwa zinafanyika nchini Uganda. Zimefanyika tarehe 8 Disemba Kampala. So katika tuzo hizo, miongoni mwa wasanii wa Tanzania ambao walikuwa wametajwa ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alikuwa ametajwa kuwania tuzo ambayo inajulikana kwa jina la Most Stylish Female Artist Africa, ambapo alikuwa akishindana na wasanii wengine akiwemo Tiwa Savage. Tuzo hiyo imechukuliwa na Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria. Sasa tatizo limekuja kwamba watu wamebaini kwamba Tiwa Savage alipata kura chache sana ukilinganisha na zile ambazo Vanessa Mdee alipata. Tiwa alipata kura 70 peke yake na Vanessa alipata kura 552. Sasa hii haijawakaa vizuri wa Tanzania na wanamshambulia hadi sasa hivi, kuanzia jana na juzi wanamshambulia Tiwa Savage kwa kuona kwamba hakustahili kushinda tuzo hii kwa sababu ni Vanessa Mdee ndiye ambaye ameshinda, amepata kura nyingi zaidi. Sasa vita hii imekuwa sasa kati ya Nigeria pamoja na Tanzania. Ukiingia katika peji ya Instagram ya Tiwa Savage utakutana comments nyingi sana za Watanzania pamoja na Wanigeria wakitukanana matusi bila kuchaguliana kuhusiana na hiki. Wa Nigeria wanamtetea Tiwa Savage na Watanzania wanasema, wanadai tuzo yao kwamba Vanessa Mdee ndio alikuwa anastahili kupewa tuzo hii kwa sababu ndiye aliyepata kura nyingi zaidi. Kwa hiyo ni vita kubwa sana. Watanzania wanatumia Kiswahili, baadhi wa Nigeria hawaelewi, wanawaambia kwamba Watanzania watu wa ajabu na vitu kama hivyo, lakini Watanzania hawajachoka, wanaendelea kushambulia. Na ukiingia pia katika ile page ya hawa jamaa, yani Abryanz Style and Fashion Awards, utakutana na trolls wanaziita, ni matusi mengi sana kutoka kwa Watanzania wakiwaambia kwamba tunataka tuzo yetu, Vanessa Mdee is the winner. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa sasa hivi. Wao Tiwa Savage na Vanessa Mdee of course hawawezi kusema chochote kwa sababu ni kitu ambacho kwao wakijiingiza katika vita moja kwa moja na huwezi kujua wao wanaichukuliaje, lakini Tiwa Savage alishukuru kwa kupata tuzo hii na Vanessa Mdee hajasema lolote. Ukitaka kuona kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na hii vita ya Nigeria pamoja na Tanzania, hebu ingia katika page ya Tiwa Savage na utaona kinachoendelea. Lakini kuna baadhi ya wa Nigeria nimeona wanasema kwamba and the awards for social media trolls goes to Tanzanians. Kuna baadhi ya wa Nigeria wamesema hawa Tanzania sijawahi kuona wabishi kama hawa, alafu wanatumia lugha yao, hawajali kama huelewi, they don't give a shit, wanachotaka ni kupata awards yao. Lakini hiki ni kitu ambacho kimenishangaza kidogo. Nimegundua kwamba Watanzania wana, as long as ni mtu ambaye ni Mtanzania, they will fight for him or they will fight for her, kwa sababu tulikuwa tumezoea kwamba hii nguvu huwa inakuwa labda kwa Alikiba na kwa Diamond peke yake, lakini I'm surprised kuona kwamba Vanessa Mdee pia ana nguvu kiasi hiki cha kuweza kuwafanya Watanzania wengi sana waweze kumpigania. So hiki ni kitu positive, na kama kweli hizi tuzo walikuwa wanatumia kigezo cha kura, wamekosea and they have to apologize, wanatakiwa waombe radhi, labda kama wakituambia kwamba kuna vigezo tofauti ya kura katika kuwapa ushindi wale ambao wanahusika. Lakini pamoja na hivyo, Vanessa hajapata tuzo. Watanzania wawili wamepata, akiwemo Idris Sultan ambaye ameshinda tuzo ya Most Stylish Dressed Male Celebrity Africa, pamoja na Sheria Ngowi ambaye ameshinda tuzo ya Fashion Designer of the Year. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.